Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment. Juzi nilichanganyikiwa mpaka nasema kwenye ile video ule kifo cha ule mtoto mpaka nikasema ukiwa wewe ni mwenyeji ni still ukiwa wewe ni mgeni. Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Abegi. Mimi tokea tangu asubuhi guys naangalia hizi news. Trending news ya huyu anaitwa sijui ni Charlotte Wahu. Ni Wahu ama ni nani huyu mwanadada? Guys, ile maisha yenye utajichagulia kuishi. Ha? Hiyo hiyo ndo maisha yenye itakupeleka venye kutakuwa. Hata kama wanasema kama kifo kimepangwa kimepangwa, lakini da we wanaume kuwauliza tu siku hizi tukisema kwamba tunawaacha, yani tunawapea divorce, inakuwa sasa ni kutafutana na kutoana roho wasenge. Yaani saa hii ukiwa wewe umeachana na mwanaume, hautakunywa maji vizuri, hautakunywa maji ukasikia maji yameteremuka. Unakaa kama kiroho kiko hivi, kwa hauwezi ukajua na kupangia nini. Nyinyi endeleeni. Nimesikia mwingine anasema kwamba, nimesikia mwingine ana advise wenzake huko, anasema mwanamke hawezi kuwa na mwanaume mmoja. Ni sawa, sijakataa, lakini wanaume wengine wanaachika, wengine ndio wale wenye sasa wanakufuatilia mpaka akujia kutoa hiyo roho yako yote 9-10. Guys, huu unaona ni upumbavu wa hali ya juu, huu ni ujinga bwana. Sasa after umemuua huyu, umejulikana ni wewe, kwa sababu ukiangalia hata huyo mwanaume mwenye amefanya hicho kitendo, nitawekea hiyo video guys hapa, nitaitoa sauti nijaribu kuiweka nione kama itakubali, kwa sababu sana sana ukichukua video ukiweka kama iko na sauti na kuanga ngori. Hiyo video ni ya hatari guys. Saa hii yule mwanaume ni mtu mzima tena, ni kama ako na familia yake, na kwani kuwauliza tu, huyu mwanamke naye pia alikuwa fomu ilikuwa ni gani? Cause mimi sijaelewa elewa. Ni kweli nasikia huzuni, nasikia uchungu kupoteza mwanamke mwenzetu. Kwa kweli inauma na inahuzunisha. Halafu niulize, ndio maana mimi munaona mimi yangu 9-10 sipendi kuenda na mwanaume kwenye hoteli. Hii ndo sababu mimi sipendi kupelekwa hoteli na mwanaume liwe liwalo, kwa sababu nikikumbuka vizuri guys, hebu mupeleke akili zenu ni miaka 7 ama ni miaka 6 iliyopita, Diana Chelele, nitakuja kuwaletea hiyo video hapa muione. Kuna huyu mama pia naye anaitwa Diana Chelele, ilienda hivi hivi, yule mwenye alimba sasa Natasha, Shasha Natasha ni warembo mapacha niliopewa na Mwenyezi Mungu wangu wa kwanza kushukuru Maulana alinibariki na watoto mapacha. Huyo mama alifanyiwa uhuni huu huu, na mnajua nini? At the end of the day mwanaume ako nje anapiga muta, alimuchinja, alimdunga visu kama vile vile venye hata sijui, itabidi tutafute sasa tujue ni kabila gani huyu mwanaume, kwa sababu huyu alitiwa visu hivi hivi. Dakika za mwisho mwanaume aliachiliwa, na aliyefanyia hicho kitendo alikuwa ni askari polisi. Kozi bwana Diana Chelele alikuwa ni askari polisi, na kulienda hivyo hivyo, watu wakazungushwa hivi, hakuna ushahidi, hakuna ushahidi, mpaka dakika za mwisho ikawa hivyo. Nitawawekea hiyo video guys muweze kuiona. Kwa kweli inahuzunika, inahuzunisha kwa kweli, tunahuzunisha wazazi wetu tunapofanya maamuzi ya kukua na mtu guys, tujaribu tunakuwa, yani tuseme saa hii mimi hata nikiona kitendo kama hiki kuishi na mwanaume huwa naogopa. Mimi kuishi na mwanaume vimeanza kuniingisha uoga. Naona tu sasa kilichobakia ni kutafuta pesa, Kulea tu watoto, kutafuta maisha yangu ya baadaye basi. Kwa sababu unaishi na lijitu, dakika za mwisho ukisema kwamba basi mimi pengine hakupendezwa, pengine mimi sitopenda hizo tabia zako, pengine ule dada hakupendezwa, pengine huyo ni Charlotte wa huu hakupendezwa na tabia, akaona afadhali wacha mimi nifanye nini, ni move on, kila mtu aendelee na maisha yake. Na ama hata kama alikuwa anajiuza guys, ha? Hiyo ni biashara alikuwa anaifanya. Mimi nimeona comment nyingine hapo pia, hey, wanawake, hey, wanawake, ndio maana mkasema adui ya mwanamke ni mwanamke. Haukosea. Nimepita sijui ni kwa chaneli gani, nimepata bonge bonge la comment na ni ya mwanamke huyo, na aliyekufa ni mwanamke hivyo hivyo huyo. Jamani, wanawake tukueni na imani. Usikurupukwe tu kubwaga comment, tujaribu kukuwa na imani kidogo. Huyo msichana ni mrembo, ni mrembo, very beautiful lady, kirembo. Nikiamaanisha mrembo ni mrembo. Yaani umemwacha mpaka saa hii na yeye naye ameanza kukua star, ameanza kukua nuru, anapata pesa akisaidia familia yake, unakuja unamtoa tu maisha hivyo hivyo. Tena alianza kumudinya kwanza, alianza kumaliza haja yake ndo akamuua. Abeg, kwa kweli vitendo kama hivi ni vya kuhuzunisha, kwa sababu anasema amepata macondoms, panti ilikuwa imewekwa pale, yaani yeye alipiga tu mzigo akatosheka, na hakupiga mzigo kwa furaha. Mwache mimi huwa nasema na hata kama ni hoteli basi ikuwe ni loji, maana loji hata kufanyike chochote. Mnasemanga kwamba mkiwa mastaa lazima mpelekwe kwa mahoteli makubwa makubwa, lakini mimi na prefer kupelekwa lodge. Hizi ndogo ndogo, kwa sababu utakapopiga nduru unasikika kuliko hizi milango za kwamba ni za ATM. Yaani wewe ukiingishwa hapo ndani basi ujue anaenda anaofunga ATM, anaenda anaificha, kwa sababu kama mtu amekusudia kukufanyia kitu kibaya atahakikisha anaweka mahali kwenye huo. Yule mama alikuwa anahangaika kwenye mlango, at least apige nduru asikike. Too late. Dada zangu, pelekweni kwa hizi hoteli chipu chipu, kuna Makuti Lodge huko Likoni huko, fadhali upelekwe huko ndipo kuliko maskini, kuliko huzuni kama hii jamani. Lakini hawa wanaume nao Mwenyezi Mungu tu anawaona. Wanaume wenye tabia kama hizo wasukubali kuachika. Yaani hutaki mtu akapeane nyapo kwa mtu, nitamuona kama ataenda kupeana, kama ataenda kama mwanamke ashaamua hakutaki, hakutaki, ya nini? Ya nini? Ya nini? Ndipo utang'ang'ania mapenzi mpaka mwaka gani? Kama mwanamke ameamua mimi na wewe ni basi, wache kwe, mimi na wewe ni basi, si bora ameamua, si bora ameamua. Kama ameamua, ameamua, unafosi nini? Asa hii sasa ni faida gani? Yeye amekufa na wewe na wewe utaozea jela kwa wivu tu, wakijinga tu, wakisenge, wakishenzi, wakipumbavu kama huu. Kwani ungemwacha akaendelea na maisha yake, ungefanyika nini? Navo ukiona kama mnaishi mtaa mmoja na kukera, we hama. Kenya kubwa hii, hii Kenya kubwa. Mimi huwa nasema ukipata wewe ukimuona ex wako na mwanaume mwingine unasikia kidondo, unasikia unakerekeka, hama huo mtaa, hama huo mtaa. Hata kama itakuwa ile nyumba ile, kuna nyumba ingine hivi, roho inamurudi rudi, ananitamani tena huyo, kila nikiposti picha ni wa kwanza kucomment. Basi wewe sema ni basi, kwa sababu hautakuwa kila wakati una. Kwa kweli hiyo story ya huyu msichana inahuzunika. Amekufa kifo kingine kibaya, kifo kingine kibaya, kifo cha kustruggle mpaka ukate roho. Haijakuwa rahisi guys. Ah, wanaume kueni na imani. Ah, wanaume kueni na imani bwana. Tuoneni imani pia sisi wanawake. Tuko na familia zetu. Chana tu kirembo kama vile unaenda unakitia kisu, Unaenda unamuua, unamfanyia hivi ili upate faida gani? Ni laana tu mtu unajitafutia, hautaishi na amani. Damu yake yule msichana inamtafuta, itakutafuta baba. Huyu msichana amenihuzunisha guys. Nitaweka video zake hapo muone, nitaweka hiyo video yake mwanzo mwisho, mutizame vile kulivyoenda. Ah, huu ni unyama hali gani?